Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati na Afrika, nikiwa kama balozi wa Granti, nimefarijika, nimefurahi. Target yetu kubwa sana ilikuwa ni pointi 3, tumepata alama 3 muhimu. Tumecheza na timu ambayo inaujua mpira, wenyewe wanajiita Barcelona ya Bongo, lakini wamekutana na Simba sio kuku na Simba ya Ulaya. Ndio hichi kilichotokea leo kakaangu.
Kwenye kile ambacho kimetokea performance ya hii leo, tunaizungumza Simba ya level gani kwenye performance ya hii leo, achilia mbali na mechi tatu zilizopita ambazo mashabiki wenyewe mlikuwa na wasiwasi?
Hilo kadi kila mechi mwalimu wetu Juma Mgunda Guardiola Mnene, kila mechi anakuja na staili yake. Leo staili aliyokuja nayo ya Suma JKT New Plan B, kwa sababu tumecheza na timu ya kijeshi, kwa tumekwenda na sisi kijeshi jeshi. Tumepiga pasi nyingi, pasi hatari, pasi mvutio, pasi burudani. Tumeenjoy wana Simba kama unavyoona. Tumepata pointi ambazo sio za jasho kivile, kwa sababu mpira ulikuwa unakwenda kwenye njia zake kama unavyoona. Yaani mpira ulikuwa unakwenda kwenye njia zake, wachezaji wote wamecheza, hakutumia nguvu kubwa sana kutokana na leo kidogo, unajua unapocheza na hawa JKT, hata wachezaji wao kidogo wanacheza mpira na wanapenda sana mpira wa pasi. Sisi timu inaopenda sana kupiga piga mpira wa pasi ambaye paki container nyuma, matokeo yake ndo kama hivi yale wakuta hawa jamaa zetu, ndugu zetu, kana kwamba kocha wao bado yupo ndani ya amini, analia tu, analia kitu gani? Mziki uliomtokea tu kakaangu.
John Raphael Bocco, kapteni wenu, pamoja na kukaa benchi kwa kipindi kirefu, anarejea leo tena analipa zile ambazo walifanya wenzenu. HATRICK aliyoifanya Mayele, anapiga leo mzee baba na usinga wake John Raphael Bocco. Ina tafsiri nini hasa kwenu ninyi kama mashabiki
Kwanza John Bocco Adebayor ameonyesha kwamba yeye ndo captain wa Simba Sports, maanake captain wa Simba Sports ni John Bocco Adebayor. Amezilisha jazi, tumemkabidhi kwamba yeye ndo captain wetu wana Simba. Ameonyesha kwamba yeye kweli ni captain kwa hicho alichotutendea, na hiyo yote imetokana na juhudi zake yeye mwenyewe binafsi. Amepata mpira leo, na kwa maelezo yake jana, ni wakati nilipoonana naye mazoezini, alisema target yake apate angalau mipira mitano.
msimu huu?
Target yake apate mipira mitano, kwa hiyo ndo akaunti yake tayari ameianza leo. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, na muamini John Bocco ni mchezaji ambaye mwenye hekima, mwenye nidhamu, anaelewa wana Simba wanahitaji kitu cha aina gani, ndio hicho ulichokiona kwa John Bocco Adebayor kaka.
HATRICK yake ya hii leo itakuwa na tofauti gani baina ya ile ambayo imepigwa juzi hapa hapa Benjamin Mkapa?
Au unaangalia amepiga HATRICK yake, amepiga na timu ya aina gani? Amefunga magoli ya aina gani? Magoli aliyofunga John Bocco Adebayor yanaonekana ni magoli ambayo kana kwamba hata wachezaji wao wenyewe wale hawajalizi. Yaani unaona kabisa ni magoli ya nguvu kazi, sio mepesi kivile. Kwa hiyo wale wenyewe wachezaji mpaka goli tatu wamelizika, ndio maana hakuna yote alikuwa analalamikiwa, hakuna mtu yote alikuwa chiti ching ting chiti gau chupuli chupuli, yani ujanja ujanja hakuna. Unaona kabisa mpira uliopigwa. Hawa leo walikuja kabisa target yao waje kutuzalilisha, lakini wametukuta sisi Simba hatunyatiwi. Ndio matokeo yake yaliyotokea leo kaka.
Viu Chama huyu tumzungumzeje?
Clatous Chama ndio basi tu, lakini mimi kwa kifupi bwana, aliyomleta Clatous Chama kama ana mizambi nitamuomba hata Mwenyezi Mungu, unavyojua mwenyewe zambi za jamani zipate mimi tu kaka. Ndio maana yake ametuletea mchezaji ambaye wana Simba wote tuna enjoy, tuna fly, kwa sababu hata kwa mfano mwana Simba wote ukiangalia ile mipasi ya Chama, pasi zake upate tabu kivile yani, Unaweza ukawa na wali mkavu, ugali mkavu, kala chakula pasi na shaka na yote kaka.
Kwa alomleta Dejan dhambi zake zile ulishamrudishia au?
Dejan alikuwa ni mchezaji mzuri yeye mwenyewe tu haraka haraka lake, lakini yule nilikuwa najua kabisa ndo angekuwa mfungaji bora wa ligi yetu hii hapa. Sema haraka haraka zake yeye mwenyewe kaamua kurudi kwao, lakini ndio hivyo. John Bocco amerudi pale, ndio kama unavyoona hii hapa kakaangu.
Wagonga nyundo wa Mbeya wanawasubiri huko, unawaambiaje?
Yote kwa yote, kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufike Mbeya. Nachoomba wana Simba walikopo Mbeya wajiandae, waipokee timu yetu. Sisi tunakuja wote huko kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Alama tatu muhimu. Wewe mwana Mbeya, wewe mwana Simba, chonde chonde isupport timu yetu. Tunakuja huko Mbeya, alama tatu muhimu tunaitaka. Tunakuja Mbeya kwenda kupata point tatu pasi na shaka na yote. Tutakwenda kucheza mpira mzuri. Najua Mbeya City ni wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Uchezaji wao hakurupuki kurupuki, hanuki mtu mguu wa shingo mguu wa roho. Tutaenda kupata burudani, tutapata matokeo na uhakika kabisa. Kikosi changu nakiamini, benchi langu la ufundi naliamini, viongozi wangu naamini, tutaenda kupata matokeo pasi na shaka na yote kakaangu.
PASI Milioni, kwa namna gani leo unaona Chama ameweza kurahisisha mchezo? Michezo miwili iliyopita Simba ilikuwa inapata ushindi ambao ni mwembamba sana. Chama leo ndani ya kikosi Simba mnafanikiwa kuondoka na magoli 4-0.
Pasi na shaka ina yote swala ile alihitaji ubishi. Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji namba 10 kama Clatous Chama Mwamba Lusaka. Uchezaji wake unaona Clatous Chama, hata mimi mwenyewe kama nakuwa na vifaa vya michezo nacheza naye mpira na anafunga magoli kama kawaida. Ni mchezaji ambaye yani anakulazimisha wewe ucheze mpira. Anakuambia hiyo hapo, ni wewe mwenyewe tu. Chama yule achana naye. Yani ujue kila mtu bwana anazaliwa kwa staili yake. Chama nafikiri aliletwa duniani kwa ajili ya kutupa burudani kama sisi watu wengine, watu tunaopenda penda mipira. Yaani Mwenyezi Mungu ametutendea haki kutuletea Clatous Chama Tanzania, Clatous Chama Afrika Mashariki na Kati. Tuna enjoy, tunafurahi kama hivi kakangu. Kwa mfano kama mimi leo burudani ya Chama siwezi nikahangaika tena na kula chakula kwa ajili ya nini? Leo sili, kesho sili, kwa burudani aliyoonyesha Chama dada yangu.
Unafikiri mwendelezo huu wa ushindi ambao leo mmeupata Simba utakuwa ni mwendelezo mzuri katika mechi zingine ambazo zinafuata, mkianzia katika mechi yenu ambayo inafuata ya Mbeya City kule jijini Mbeya?
Au ukiangalia mwendelezo wetu Simba Sports, ndio maana siku zote niko naambia wana Simba wenzangu, timu yetu ni nzuri, wachezaji wetu ni wazuri. Kadiri siku mwalimu wetu tumepata Juma Mgunda bado ni mgeni, wachezaji wengi pale kwa hajawajua jua. Lakini kadri siku zinavyokwenda anawajua, ndio kama unavyoona leo anamchezesha huyu, kesho kutwa anamchezesha huyu. Na ukiangalia katika ligi hii sisi hatujafanya vibaya. Ukiangalia hata JKT tuliocheza nao leo, wamecheza na jamaa zetu walitufunga goli moja hapa, nafikiri mnawakumbuka walitufunga goli moja. Walipopata ile goli wakaenda kufanya sherehe kwenda kula biriani, si kula pilau. Wale walicheza nao JKT wamepata goli moja tena kwa mbinde dakika za nyongeza. Lakini sisi tumepiga goli za kutosha na wachezaji wangu kidogo wana roho ile ya Kikristo Kristo, lakini wangesema wewe na roho ile tofauti tofauti. Hao wale mbona walikuwa wanakola goli hata 10 tu dadangu.
Kuna wakati mashabiki mlikuwa mnamlaumu sana Bocco kwamba amezeeka, amekuwa mtu mzima, achane na soka. Pengine kutokana na HATRICK ya leo, kama mashabiki mnasemaje?
Mimi sioni Bocco kama kazeeka. Wewe ng'ombe anazeeka maini uliona wapi kakangu? John Bocco ni mchezaji mzuri na ndio maana ndio kapteni na hiyo yote leo kaonyesha. Mpira una uzee kakangu. Hao wanaosema John Bocco amezeeka sio wana Simba. Mwana Simba wote anajua umuhimu wa John Bocco Adebayor, na ndio maana tangu tumempa kapteni hatujamvua ukapteni. Ni kapteni wetu wa kudumu na ataachia Simba atakapotaka mwenyewe John Bocco Adebayor. Kwa Tanzania hakuna forward kama John Bocco Adebayor. Leo ndo kaanza na nilibahatika kumuona jana mimi na yule kocha wa viungo Jisi Mazoezi alikuwa akifundisha na aliniahidi John Bocco ana uhakika kuondoka na mipira mitano. Kaanza huu akaunti yake tayari kashaanza kuondoka na mpira wa leo.
Mnampa miaka mingapi Bocco kuwepo Simba mara baada ya HATRICK hii?
Itategemea viongozi wangu, lakini mimi kama mimi hata miaka 10 15 John Bocco awe Simba Sports.
Kwenye michezo iliyopita hapo nyuma mlikuwa mkilalamika kwamba mnapata magoli machache, wengine mkawa mnashauri labda pengine aongezeke forward. Kwa leo John Bocco alivyofunga hivi, kuna haja ya kuongeza forward Simba Sport Club?
Ujue kila mechi na staili yake, kila mechi na matokeo yake. Cha muhimu ni pointi tatu. Cha muhimu ni pointi tatu. Umepata goli 5, umepata goli 6, unaangalia wachezaji wako wamecheza mpira kwa staili gani na wameamka katika hali ya namna gani. Kwa hiyo unaangalia sisi tumefikia mpaka sasa hivi kwenye stage gani katika hii ligi hapa tulikuwa nayo. Hatujafanya vibaya mpaka leo, bado tumefanya vizuri na wana Simba ambao tunaijua timu yetu, tunajua mwenendo wa timu yetu iko vipi. Hatuoni kama baya kivile, hatuoni baya. Hii mambo kusema eti tulete labda mchezaji tulete nini, mimi kwangu mimi bado masuala hayo nawaachia viongozi wangu wenyewe ndio wanajua kabisa kwamba wana Simba tunahitaji kitu gani. Masuala mengine tuachie viongozi wetu, tuachie benchi letu la ufundi, sisi tuwe kama watu wa kusupport timu yetu. Kama hivi tunaenda Mbeya, tunakwenda siu Moshi, tunakwenda wapi? Tanga kwa ajili ya kusupport timu yetu. Tuendelee kusupport timu yetu, tuendeleze slogan yetu ya Simba nguvu moja, ndio hicho tulichobakisha sisi wengine.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.